Ile hali ya kujiamini mimi kama mimi niweze kupata kile kitu kizuri kutoka kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo na ndo kwanza tunaanza.
Ndio.
Kwa hiyo na bado wasanii ni wengi, kwa hiyo still nitaendelea kufanya kazi na wasanii wengine.
Ndio. Ulikaa kimya kidogo kwenye game, ulianza kuingia kwenye rap lakini baadaye ukaja kukaa kimya. Tusanue kidogo kitu gani ambacho kilichokupelekea mpaka ukadrop ukakaa kimya and then ukaja kuibuka kwa siku za hivi karibuni tena na EP yako?
Okay, kwanza kabisa ni kitu cha kwanza ni familia. Familia ambayo imekuwa ikinifanya niwe busy kidogo kwa muda mrefu, kwa sababu watoto wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kimenifanya nikae kimya ni familia, lakini kitu cha pili ni biashara ambayo niko nayo mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hicho pia, kwa sababu mimi ni mkurugenzi mtendaji, kwa hiyo nilifanya pia kwa muda fulani nikae kwanza pembeni nifanye yale, alafu baadaye tutafanya mengine.
Ndio.
Yeah.
Rose Ndauka, umekuwa ni role model wa vijana wengi especially watoto wa kike kwenye masuala mazima ya kuigiza. The way unavyokuona unavyomove kutoka kwenye kuigiza na kwenda kwenye kuimba kama unawashusha fulani hivi. Neno lako kwa vijana ambao wanakutazama leo.
Okay, kwanza kabisa siwashushi, lakini naendelea kuwa encourage. Maisha sasa hivi yamekuwa, siwezi kusema yamekuwa magumu. Ugumu wa maisha mara muda mwingine ni unauchagua wewe mwenyewe, lakini pesa haitoshi. Kwa lazima tupambane, yani lazima upambane kadri ya uwezo ili kuweza kufikia ndoto zako ambazo unahitaji kuishi. Mimi ni mkurugenzi mtendaji kwenye kampuni ya HRD Radiator Company, lakini at the same time ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia naendelea kufanya na music. Sio kwa sababu nataka kuwapoteza, nataka kuendelea kuwa encourage kwamba tunapaswa kupambana kila leo. Yani hakikisha kama wewe ni binti, ni mdada, usikae idle. Kuna kitu ambacho kina uwezo wa kukifanya vizuri na kikakutengenezea pesa. Fanya bila kumwangalia mtu yoyote atawaza nini.
Ndio.
Kikubwa usikae nyumbani ukasubiri uletewe.
Ndio.
Yeah.
Umeachia EP lakini maswali yakawa mengi sana na tumeona comment nyingi sana zikiwa zinakudiss. Wengine wakisema kwamba ubaki kwenye uigizaji, kwenye kurapu au upawezi. Neno lako kwa vijana ambao wanaokudisi ama kwa watu ambao wanaokudisi kutokana na kumove kutoka kwenye uigizaji mpaka kwenye sanaa ya music.
Okay, kwa watu wanaonidiss, mimi nadhani waendelee kunidiss. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa alienda moja kwa moja bila kupitia changamoto, bila kupitia mabonde na milima.
Ndio.
Kwa hiyo wao nitawafanya kama hizo changamoto, nitachukua maneno yao, disi zao, ili nitengeneze mimi iwe ngazi ya mafanikio yangu.
Ndio.
Yeah.
Tulimwona pia Frida Amani alicomment kuhusiana na uimbaji wako, akasema kwamba ukiwa mpenzi wa muziki ukikaa chini ukisikiliza vizuri utaona kweli Rose Ndauka anaimba. Ile comment imekujenga kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa kuna sio tu Frida, ni wasanii mbalimbali wakubwa, wengine walinifuata DM, walishindwa maybe kucomment hadharani.
Yeah, sure. Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kuna comment mbaya na kuna comment nzuri.
Ndio.
Kuna watu wanaoamini naweza, kuna watu ambao wanaamini sio tena wanaamini siwezi, ila wanasema umri. Umri ni nini? Umri hauwezi kunifanya mimi nirudi nyuma kuacha kukipambania kipaji changu au kitu ninachokiamini.
Ndio.
Ndio kwanza I'm 35, bado maisha yanaanza baada ya kufika 40 huko. Kwa hiyo bado niko kwenye wakati wa kutafuta. Kwa hiyo nashukuru kwa wale wasanii wote ambao wameona na wakaamua kunitia moyo.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo bado tupo sana kwenye masuala mazima ya kuimba.
Bado tupo sana rafiki yangu. Tunaona leo tuko kiwanja kingine.
Kama miaka mingapi?
Yaani tupo sana yani.
Ndio. Miaka 6 hivi inaweza ikafika.
Siwezi kusema miaka 6, inaweza ikawa hata miaka 20, labda mpaka pale Mwenyezi Mungu atakaponipenda.
Ndio.
Kwa hiyo bado tupo sana.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia nimeshuhudia kwenye event nyingi kwa siku za hivi karibuni umekuwa ukiambatana na mume wako. Tunataka utupe sisi, utushare na sisi. Mume wako anakusupport vipi kwenye majambo yako?
Mume wangu ananisupport 100%.
Ndio.
Kwa hiyo mtakapomwona sehemu yoyote nadhani sio kitu cha kushangaa, kwa sababu ninachokifanya anakipenda na ndio maana ananisupport.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo support anayoitoa unaona kweli anafanya kitu sahihi sana.
Why not? Mimi ni mke wake.
Ndio.
Na ananipenda sana, kwa hiyo sioni kama kuna shida yeye akinisupport.
Ndio. Ndio.
Kwa kama mimi ninavyomsupport yeye kwenye kazi zake na mambo yake, nadhani ndio hivyo hivyo yeye ameamua kunisupport mimi kwenye kazi na mambo mengine yanayoendelea.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Rose Ndauka, pia nilisikia kwamba unapenda sana ama unatamani sana kufanya kolabo na moja kati ya msanii mkubwa sana wa hip hop kwa Tanzania, namzungumzia Rosa Ree. Vipi, ulishawahi kumtwangia simu ama ni aje hapo?
Ya, tayari tulishawahi kuongea na tulikuwa tuko kwenye hizo process, lakini bahati mbaya nikatokea nikasafiri kuelekea Mwanza kwa ajili ya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini tutafanya kazi kwa sababu tunaongea mara nyingi.
Ndio. Unadhani kurejea tena kwako kwenye hip hop kutainua wasanii wa kike kwenye hip hop? Kwa sababu tumeona game la hip hop, lakini wasanii wa kike ni wachache sana ambao wanaimbwa sana kwenye midomo ya wanaburudani. Nadhani kutainua tena wasanii wa kike?
Yes, kwa sababu naleta chachu ya maendeleo kwenye hip hop, kwa sababu hatupaswi kulala, lazima tuchangamke.
Ndio.
Yaani maisha hayataki watu wanaolalalala. Kwa hiyo naamini kupitia mimi, yule ambaye anatamani kufanya mziki ataufanya kwa ukubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unaiona pengo liko wapi kwa wasanii wa kike kwenye masuala mazima ya hip hop kwa sasa hapa nchini Tanzania?
Sitaki kuongea sehemu yenye pengo zaidi, mimi naomba niweke jino ili tuondoe hilo pengo.
Weka jino. Wewe utaliweka jino gani?
Yeah. We utaona, kwa sababu si ndio kwanza mnaendelea kunifuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo utaona.
Ndio.
Yeah.
Lakini by the way, mapokezi ya mashabiki umeyaonaje mpaka sasa hivi kwenye EP ambayo umeiachia?
Kiukweli kwanza niwaambie mashabiki zangu nawapenda sana. Mmenisupport, mmeonyesha kwamba positive ina nguvu sana kuliko negative.
Ndio.
Kwa hiyo endeleeni kunisupport, endeleeni kusikiliza mziki mzuri. Mimi sinto quit kwa ajili ya maneno ya watu. Naamini na nyinyi hamtoacha kunishabikia kwa sababu tu ya maneno ya watu. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi nzuri kwa ajili yenu nyinyi mashabiki zangu. Nawapenda sana.
Rose Ndauka, kuna kitu watu wanajiuliza sana. Umewalika sana wasanii wengi ni wa Bongo Movie. Hata tulishuhudia kwenye uzinduzi wa EP yako ya Majibu Rahisi, pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Watu wengi sana ni wa Bongo Movie kuliko wa Bongo Flava. Uhusiano wako upoje kati ya wasanii wa Bongo Movie na wasanii wa music?
Okay, maybe wanaona wasanii wengi ni wa Bongo Movie kwa sababu ya ndio ndipo ambapo nimekulia yani.
Ndio.
Kwa hiyo sio mbali, nina watu wengi wa kwangu wa karibu Bongo Movie kuliko Bongo Flava.
Ndio.
Kwa hiyo as time goes on, ninavyoendelea kufanya kazi, basi watawaona.
Ndio.
Yeah.
Mpango wako sasa upoje kwa mwaka huu wa 2025? Kwa sababu umeanza nao kibabe. Una mpango gani mkubwa kwa mwaka huu?
Tamaliza nao kibabe.
Utamaliza nao kibabe na album ama nini?
Ndio mpango wangu. Kwa hiyo subiri kibabe itakuwa kibabe ya aina gani?
Album itasheheni lakini.
Mimi sitaki kuongea sana, napenda sana kufanya action kuliko kuongea.
Ndio. Tukimalizia malizia, msanii yupi wa Bongo Flava kwa sasa hivi ningekwambia kwamba umweke kwenye album yako utamweka?
Wengi nisingependa kutaja mmoja mmoja kwa sababu ni wengi, na kama nikifanya album means itakuwa na nyimbo nyingi zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo sintotaka msanii mmoja tu, nitataka wengi.
Ndio.
Kwa hiyo wote ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava na appreciate na wapenda sana.
Ndio.
Okay, Sister Rose, kabla hujamaliza.